Tutasoma mu kitabu kya Isaya sura yake ya 40 vesi ya kwanza mpaka vesi ya 5. Esaïe chapitre 40 verset 1 jusqu'au 5e verset. Isaya 40 sura ile vesi ya kwanza mpaka ya 5 inasema: wafarijini, wafarijini watu wangu, asema Mungu wenu. Sema na Yerusalema kwa upole, mtangazie kwamba kazi yake ngumu imekamilika, kwamba zambi yake imefanyiwa fidia, kwamba amepokea kutoka mkononi mwa Bwana maradufu kwa ajili ya zambi zake zote. Ni sauti ya mtu aliaye, itengenezeni jangwani njia ya Bwana, yanyosheni njia kuu nyikani kwa ajili ya Mungu wetu. Kila bonde litainuliwa, kila mlima na kila kitashushwa. Ardhi yenye mabonde patasawazishwa, mahali palipo paruzwa patanyooshwa. Utukufu wa Bwana utafunuliwa, nao wanadamu wote kwa pamoja watauona, kwa maana kinywa cha Bwana kimenena. Amena. Tomba ndugu, utasogea mbele kidogo juu ya interprétation de ce que nous venons de lire. Nous allons un peu parler concernant le mystère du patron, wala siri ya Joa, mystère du patron.
Kwa yale ambayo tunatoka kusoma, tutazungumzia kwa ajili ya siri ya Joa.
Joa. Joa ni nini? Qu'est-ce que le patron?
Joa ni nini?
C'est un matériel
Ni vitu
que les tailleurs utilisent toujours.
ambavyo hawa wasona nguo wafundi wanatumikisha zaidi.
Il dessine un dessin et puis il coupe ça selon la modèle qu'il veut le coudre.
Anachora mchoro ambao anataka kukata nguo, design ya nguo ambayo anatamani kuikata.
Ça pouvait être sur quelque chose comme un carton.
Inaweza kuwa sa vile box ya karton,
Et puis il coupe ça, il donne une forme quelconque à ce qu'il a coupé.
anaikata na anaipatia muundo fulani ya kitu ambacho anatamani kutengeneza.
Puis, quand il veut couper le tissu,
Wakati anataka kukata tisi ya nguo,
il prend ce patron-là,
anakamata ile joa
il dépose au-dessus du tissu.
anaitia juu ya ile nguo,
Et puis, il coupe selon la forme du patron.
badala yake anaikata sawasawa na ile joa aliweka juu ya ile nguo.
C'est vraiment quelque chose de très, très capital et c'est un grand mystère
Hicho ni kitu cha muhimu sana na ni siri.
qui connaît seulement les tailleurs.
Mwenyewe anajua tu fundi wa kushona.
Et nous allons un peu parler de cela en profondeur,
Tutaongelea hicho kwa kilindi sana,
selon comment Frère Branham est en train de parler de ses patrons.
gisi ndugu Branham alikuwa akizungumzia juu ya ile joa
Dans les questions et les réponses
katika maswali na majibu
sur la Genèse,
kupitia Mwanzo
le paragraphe 247,
kipengele kyake kya 247
248,
na 248
268,
na 268
269,
na 269
280.
na Na 80.
Lisons Frère Branham.
Tunazungumzia juu ya ndugu Branham,
Ce qu'il parle concernant le patron.
kile anachoongelea kuhusu hii joa hii.
Bon, quand une femme
Ni sawa kama mwanamama au mwanamke
mon amour, est prête à tailler une jupe,
yuko tayari kutengeneza au kukata jipe yake,
d'après un patron,
badala ya ile joa
elle étend son tissu,
anaiweka nguo yake pale,
n'est-ce pas?
njo hivyo
Elle prend la tissu,
anakamata ile nguo yake
elle étend ça,
anaifungua,
puis elle pose son patron au-dessus de la tissu.
kisha anakamata ile joa anaiweka juu ya ile nguo yake.
C'est la femme là ou la maman qui prend le patron et la dépose au-dessus.
Yule mama ndiye anayechukua ile joa anaweka juu ya ile nguo yake,
Et elle la place à l'endroit où elle veut couper.
na anaiweka kabisa kabisa kuna nafasi ambapo anatamani kukata.
Oh frère, ceci va vraiment vous faire du bien.
Oh ndugu, hii kweli itakufurahisha?
Et ce qui est ce qui élit,
Huyu ni nani? Ni nani huyu ambaye amechaguliwa?
c'est Dieu qui élit.
Anayechagua ni Mungu anayechagua.
C'est bien lui qui te prend comme tu es
Ni yeye ndiye anakuchukua gisi ulivyo,
et il vient avec son patron,
na anakuja na joa lake, si ndivyo?
n'est-ce pas? Pourquoi on met le patron au-dessus du tissu?
Kwa nini joa inawekwa juu ya nguo?
Paragraphe 268, 269.
Kipengele cha 268 na 69.
Maintenant, quand on place le patron au-dessus du tissu,
Sasa kama inawekwa ile joa juu ya nguo,
on commence à couper,
inaanza kukatwa,
il y a ce qui reste.
kuna vipengele vinabaki, wanaita eti mabaki.
On appelle ça les déchets. Malgré que les déchets sont venus du tissu,
Hata kama mabaki yanatokea kwa ile nguo,
ces déchets-là ne seront pas utilisés.
haya mabaki kama hayatumikishwi
Ils seront rejetés.
yatatupwa.
Un reste, qu'est-ce que c'est?
Haya mabaki ni nini?
Le morceau qui est resté
Ni vipande vipande vilivyobaki
de ce qui a été taillé
kuyale ambayo yalikatwa kwa ile nguo,
à la même sorte du tissu.
na sawa sawa kulinganishwa na ile nguo, si ndivyo?
Pas vrai? Quand vous allez vous tailler une robe
Kama unataka kutengeneza kanzu,
et vous prenez le patron qui vous donnera la forme de ce que vous voulez couper,
unakamata hii joa ambayo itakupatia mwongozo wa nguo ambayo unatamani kuikata.
après avoir coupé,
Kisha ukishaikata,
le reste n'ont rien à faire.
mabaki hayana tena kazi.
Vous êtes en train seulement de chercher la modèle,
Wewe uko unatafuta tu ni modele design, muundo
la forme qui vous permettrait de faire votre bonne jupe,
ambayo itakusaidia kutengeneza kanzu lako liwe la designer gani,
qui vous permettra de faire un bon pantalon,
ambayo itakusaidia suruali yako iwe namna gani,
qui vous permettra de faire une bonne culotte.
ambayo itakusaidia kilote kyako au short yako ikuwe namna gani.
Et le tailleur ne se soucie pas des restes.
Na huyu fundi hausiki au ajali na hivi vipande,
Il se soucie de ce qu'il a coupé sous la forme de son patron.
yeye anajali tu hiki kipande alikata kupitia joa yake.
Et c'est de même à Dieu aussi.
Na hivyo hivyo kwa Mungu pia.
Il nous a pris comme nous étions.
Alituchukua gisi tulivyo,
Et c'est bien lui qui a commencé à couper les inutiles.
na ni yeye ndiye alianza kukata hivi visivyofaa,
Et il a pris ce qui est utile
akachukua kile ambacho anaona ni muhimu,
et l'a placé à la place qu'il faut.
akaweka nafasi inayostahili.
N'est-ce pas?
Ni hivyo,
C'est Dieu qui élit son église.
ni Mungu anayechagua kanisa lake,
C'est Dieu qui prédestine.
ni Mungu anayetayarisha tangia mwanzo.
C'est Dieu.
Ni Mungu
Il enlève cette église-là
anatoa hii kanisa hii
et le reste est resté de côté.
na vingine vyote mabaki yanabaki pembeni.
Ajali. Yeye anachagua tissu zinaweza kuwa za mingi mu dépôt, mais kwa tissu moja yenyewe tayari anasema ah, hii ndio tissu ambayo leo itatumika kwa kazi.
Amen, amen.
Kisha analeta ile forme yake inaitwa patron, anatia pale yulu. Malgré tissu ni ya bei, malgré tissu ni ya qualité ya yulu, mais mukukata yeye iko tu anajisoucier na modèle yenye alisha tayarisha, ile modèle ndio itampermettre afike ku forme ya nguo yenye iko anatengeneza.
Amen.
Frère Branham continue
Ndugu Branham anaendelea
au paragraphe 269.
mkipengele cha 269.
Et c'est là que beaucoup de bibilistes d'aujourd'hui, watu wa Biblia leo,
Na ndio maana watu wengi wasoma Biblia leo wanajichanganya,
s'embrouillent. Ils pensent que
wanazania kwamba
l'épouse se retrouvera là-bas,
eti bibi harusi atajikutanisha iko pale
dans l'église locale.
kwenye muundo fulani.
C'est nous qui formons l'église de l'épouse.
Sisi ndio tunatengeneza kanisa la bibi harusi.
Les autres font même des écriteaux.
Wengine wote wanafanya tu maandishi,
Maandishi. Ils mettent des écriteaux, l'église de l'épouse.
wanaweka tu maandishi eti kanisa la bibi harusi.
L'épouse n'a jamais été membre d'une église locale.
Bibi harusi kama hajawahi kuwa mwanamemba wa kanisa fulani
Elle n'a jamais été prêchée.
na hajawahi kuhubiriwa.
L'épouse est toujours l'épouse et elle est toujours éternelle.
Bibi harusi tu ni bibi harusi na yeye anabakia wa milele.
Les prédications ci que nous attendons,
Haya mahubiri tunayosikia
c'est seulement l'histoire de la rédemption
ni ile tu hadithi ya wokovu.
qui, quand nous les écoutons, puisque quand nous sommes quittés de l'éternité
Wakati tunaisikia, wakati ulitoka kwenye umilele
et venir dans ce corps de chair,
na unakuja kwenye huu mwili wa mwili
nous étions tombés dans l'amnésie.
na ukajikuta unaanguka kwenye mafikira ya kusahau,
Ya kusahau. On avait tout oublié, on avait oublié ce qu'on était.
na ikakuwa unasahau vyote vilivyotokea.
Maintenant, quand les sceaux sont ouverts,
Wakati mihuri inafunguliwa,
c'est pour encore nous souvenir de ce que nous sommes.
inakusaidia tena kukuboost na kukuelewesha ujue, ujitambue we ni nani,
C'est pour nous retourner dans la conscience
ili urudie kwenye akili zako
et de reconnaître ce que vous êtes.
na ili utambue na kujielewa wewe ni nani.
280.
280.
Maintenant, regardez bien.
Sasa angalieni vema,
Mettez votre gilet anti-choc. Voilà ile pare-choc yako.
vala ile nguo yako ya kinga yako.
Kinga. Mais alors que Judas s'était retrouvé dans cette église
Lakini Yuda Iskariote alijikuta yuko ndani kwenye ile kanisa kama vile mlinda hazina wa kanisa.
comme trésorier de l'église, il travaillait en collaboration avec le pasteur Jésus.
Alikuwa anatumika kwa ushirikiano na mchungaji Yesu.
Mais quand le moment est venu
Lakini wakati muda ulipofika
de la Pentecôte,
wa Pentecost,
ce qu'il était a été dévoilé.
yule wote gisi alikuwa na gisi kitu kyote kilikuwa kilifunuliwa.
Judas est retourné à sa position.
Yuda alirudia kwenye alitokaka.
Vous voyez, C'est toujours comme ça avec les membres des églises.
Unaona, ni hivyo hivyo wanamemba wa kanisa,
Ils sont trop religieux.
wao ni wa kidini sana,
Ils aiment qu'on leur parle de la religion au lieu de leur parler de la révélation.
wanatamani sana uwazungumzie kuhusu dini kuliko kuwazungumzia kuhusu neno.
Et ce sont les déchets là qui étaient fait sortir de la tissu.
Na ni hayo mabaki ambayo yalitoka kwenye nguo,
Puisque la forme du patron,
sababu muundo wa jora
Jora, quand on a déjà coupé, on fait maintenant le rassemblage.
wakati ushakata sasa unaviunganisha,
C'est comme ça qu'est le corps de Christ.
na ni hivyo hivyo mwili wa Kristo
C'est le corps qui rassemble le membre de l'épouse.
ni mwili ambao unakusanyisha
Et le membre, mwili wa Kristo.
mwili wa Kristo na wanamemba wa bibi harusi
Et le membre de l'épouse qui était dans des églises différentes,
wanatoka kwenye madini au makanisa mbalimbali,
dans des enseignements différents,
kwenye mafundisho tofauti,
dans des clans différents,
kwenye makabila tofauti, kwenye mwili,
dans la chair, et ils se rassemblent autour de Christ, la révélation
na wanakusanyika pembeni ya Kristo ambayo ni ufunuo
de Dieu révélé.
ya Mungu aliyefunuliwa.
Quand le tailleur commence à couper,
Wakati huyu fundi anaanza kukata,
lui, il s'intéresse seulement de la forme du patron.
yeye anajali tu muundo wa jora,
Et là, il est trop focalisé à cela.
na yeye sana anakazia kuiki kenye anafanya.
Anakuwa na umakini sana mkukata asifanye kosa.
Asante sana. Amen.
Na Mungu ni vile vile, Mungu akose yake kukuplace wewe kupitia ufunuo, ujue kama mimi ni bibi harusi, hakuna kosa, njo kweli ile.
Amen.
Saizi ungelipasha kuwa mfasi mwako uko naimbaka Yesu atakuya, uko nasikia ile mangoma mamidundo, nani mapendake raha masikio. Ungelipasha kuwa kule kwenye saizi biko na mainstruma kukekala hapa kafasi ka hivi, kafasi kama kusaraulika. C'est parce que weye auko mwanamemba wa makanisa, me weye ni bibi harusi.
Amen.
Na bibi harusi iko na langage yenye anasikiaka. Asikiake n'importe quoi. Mu mahubiri naitwa question et réponse sur question et réponse ya mu 54
Maswali na majibu mu 54,
paragraphe 53 54.
kipengele 53 54.
Frère Branham dit,
Ndugu Branham anasema
paragraphe 54. Or, qui place le patron, c'est Dieu.
sasa anayeweka ile jora ni Mungu.
Il le place comment? Par élection.
Anaiweka namna gani? Kupitia uchaguzi.
Quand Dieu nous choisit, il n'y avait pas papa, maman, au pasteur, au prophète. Il continue à dire, Amen, c'est Dieu qui, par élection, place le patron.
Wakati Mungu anachagua, hakukuwa baba, hakukuwa mama, anaweka kupitia uchaguzi.
Quand est-ce qu'il nous avait choisi?
Na ni wakati gani alikuchagua?
Avant la fondation du monde,
Kabla misingi ya ulimwengu haijakuwepo.
il a placé ceci, vous voyez?
Aliweka hiki, mnaona?
Jésus a dit aux disciples
Mungu alisema kwa wanafunzi wake
qu'ils étaient,
kwamba walikuwa, aliwachagua,
il les avait choisis et il les connaissait
aliwajua
dès avant la fondation du monde.
kabla misingi ya ulimwengu haikuwepo.
Pas vrai?
Ni kweli,
C'est Dieu qui place les patrons.
ni Mungu anayeweka jora.
Alors, il y aura là-bas une élue
Sasa kutakuwa hapo mchaguliwa
qui partira dans l'enlèvement.
ambaye ataenda kwenye unyakuo,
Un groupe de gens.
kundi fulani la watu.
Et il y aura un autre groupe de gens qui sont bons,
Utakuwa tena ingine kundi ingine la watu ambao watakuwa wazuri,
les gens droits,
wenye maadili,
qui mènent une vie sainte et correcte,
Ambao wanaofanya maisha yao matakatifu tena kwenye haki.
Les gens même qui étaient sauvés par Dieu,
Mungu ambao pia waliokolewa kupitia Mungu,
mais malheureusement, ils n'étaient pas élus.
lakini sasa hawakuchaguliwa.
Watu waliokolewa na Mungu kweli wameokoka, wengine wazuri wanaopeleka maisha mazuri, unamwangalia unasema kabisa njoo huyu Baesau. Lakini kwa bahati mbaya Mungu akubachagua.
Amen.
Kuko batu hapa nje ukibaangalia unasema huyu ndio alipasha stahili huyu. Ana fujo, ana probleme, ana shida, mtu mzuri matendo, anayefanya vizuri kila siku, lakini mchaguaji akumchagua. Mystère du patron.
Siri ya chora.
Chora ni tayari ndio anaijua. Anajua hii ni ya mgulu wa pantalo, hii ni ya kifua, hii ni ya mgongo. Anaitengeneza na anapokata anakata kwa ufasaha, kwa usahihi. Ili wakati tota shona asisumbuke tena, anakamata kipande anatia pale gisa likata, anaunganisha kidogo, suruali inaenea. Chora leo ni neno la wakati.
Amen.
Ufunuo wote mkamilifu ambayo pale ndio Mungu anakuangalilia. Mungu atuangalie kulingana na mwili. Ndio maana ndugu Branham anaenda mbali, anasema hivi: Dieu est son propre interprète.
Mungu ni mtafsiri
Ya neno lake.
ya neno lake.
Interprète. Tunasoma paragraphe 38. Acha tusome mara moja mkiswahili.
Kipengele ni 8 ndio.
Paragrafu ya 38, tarudia 39 mara moja. Ndugu Branham anasema hapa, anasema kama nilivyokuwa ninahubiri majuma machache yaliyopita, kuishi katika mungao. Mungao ni nini? Unajua kama inapiga kuko maji pale, kidimbwi cha maji, utaona miali ya jua inaanguka mwa ile kidimbwi, inatosha reflet ya kuishi katika mungao.
Kivuli.
Mungao ni mazingazi, jua likirudisha nuru yake lenyewe, na ni kitu cha uongo. Ile mtu anaona ile reflet, ile mtu anaangalia ku reflet, anaona tena maji iko hapa, mimi najichora pale. Kile kiona pale haiko kweli, ni bongo. Ndugu Branham anasema na mungao wote wa wakati mwingine, reflet ya wakati mwingine ni nuru ya uongo. Watu siku zote wanatembea katika kitu ambacho kimetokea, kilipita miaka mingi iliyopita. Waluteri wanatembea katika mungao wa Kiluteri. Nuru ya jua ya Luteri ilikuwa nzuri katika siku yao, lakini leo hapana.
Amen.
Luther alikuwa na jua gani? Alikuwa na nuru gani? Luther alikuwa na nuru ya kusema tunahesabiwa kwa haki. Leo kwanza kuhubiri watu tunahesabiwa kwa haki, tunahesabiwa kwa haki ni ya mzuri masikio, meleo haina maana. Kwa nini? Kuhesabiwa kwa haki ni kitu ambacho kinakuja kwa muda, lakini sisi bibi harusi alichaguliwa kabla ya nyakati hazijaanza.
Amen.
Yesu alikuwa hajazaliwa, Maria alikuwa hajakuwa, Yusufu hayakuwa, Adamu hayakuwa, bibi harusi alikuwepo. Kalvari yaitwa Kalvari, bibi harusi alikuwepo kabla misingi ya dunia kuwekwa. Bibi harusi alikuwepo. Nuru ya jana ilikuwa nuru nzuri kwa wakati wake. Wesley akaja, alikuwa mzuri katika siku yake. Upentekoste ulikuwa unafaa katika siku yake. Tunakwea ngazi, tunapanda ngazi, tunaishi katika wakati mwingine, hatuishi katika nuru ya jana. Amena.
Amen.
Comme je le prêchais il y a quelques semaines,
Kama jinsi nilihubiri kupitia hii siku ambazo zinapita,
vivre dans un reflet ou mirage.
kuishi kwenye miangazi.
C'est le soleil qui se reflétait.
Ni jua ambayo inayoangaza,
Et ça, c'est quelque chose de faux.
na hiyo ni uongo.
Et tout reflet d'un autre âge,
Na miangazi ya vizazi vyote vingine
kizazi kingine, c'est faux.
ni uongo.
Nous ne vivons pas dans l'âge de Wesley.
Hatuishi kwenye kizazi cha Wesley,
Nous ne vivons pas dans l'âge de Moïse.
hatuishi kwenye kizazi cha Musa,
Nous ne sommes pas dans les âges des églises.
hatuko tena kwenye vizazi vya makanisa,
Nous sommes dans un autre âge.
tuko kwenye vizazi vingi, kizazi kingine.
Quel est cet âge dans lequel nous sommes?
Na hicho kizazi ni kizazi gani?
Nous sommes dans l'âge de l'épouse, l'âge des sceaux.
Tuko kwenye kizazi cha bibi harusi, kizazi cha mihuri.
Amen.
Amen.
C'est là où nous sommes. Frère Branham continue
Ndugu Branham anaendelea
dans Allumer la lumière.
eti uwashe mshumaa,
Allumer la lumière.
uwashe mshumaa,
Ilihubiriwa mwaka wa 64 mwezi wa kwanza tariki 25. 86, 87, 86 jusqu'à 88. Frère Branham dit, nous sommes en route.
eti tuko njiani,
Nous, nous sommes en route.
sisi tuko njiani
Un peu comme l'était Israël.
kama gisi wana wa Israeli walikuwa njiani,
Il devrait recueillir des mannes nouvelles chaque jour.
eti wangilipokea mane kila mana mpya kila siku,
Mana mpya. Car la manne tombait.
sababu mane zilikuwa zikianguka,
Et cette manne-là était une manne nouvelle.
na ile mane ile ilikuwa mane mpya.
La manne d'hier
Mane ya jana
ne le servait pas.
hawakuwa wanaila.
Quand il recueillait la manne nouvelle,
Wakati walikuwa wanapokea mane mpya,
il devrait manger toute la quantité.
walikuwa wakila yote na mabaki
Et le reste ne le servait pas pour le jour à venir.
hawakuwa wanaichunga eti tutakula kesho.
Qu'est-ce qui s'est passé?
Nini kilikuwa kikitendeka?
Ils essayaient de garder la manne
Walikuwa wakijaribu kuchunga ile mane,
et si il allait manger ça,
na kama wangeila
ça pourrait le tuer.
ingewaua.
Pourquoi aujourd'hui les gens sont morts par la religion?
Kwa nini leo watu wanakufa kupitia madini?
Parce qu'ils sont en train de se servir de la parole de notre âge.
Sababu wako wanatumikisha neno ya vingine vizazi.
Qui à l'oreille, quand on parle de Moïse, c'est très bon.
Wakati wakizungumzia kwa ajili ya Musa ni vizuri sana,
Ça sent bien à l'oreille.
eti inaingia vizuri kwenye masikio.
Quand on parle de John Wesley, de Luther, vous sentez très très bien.
Wakati wanaongea Wesley na Luther wanasikia mzuri sana.
Quand on parle des âges des églises dans le message, vous sentez très bien, on vous dessine le chandelier, vous voyez très très bien une connaissance.
Wakati wanawahubiri mambo ya ile vinara wanasikia eti wanaburudika sana,
Mais c'est ce qui tue aujourd'hui les soi-disant croyants,
na ile ndio inawaua hao wanaojiita eti waamini
spirituellement.
katika kiroho.
Ils se nourrissaient d'une manne qui est déjà contaminée.
Eti wanatumikisha haya hii imani ambayo tayari imeisha asirika,
Tout comme Israël le faisait.
kama vile Israeli naye alikuwa anafanya hivyo.
On doit toujours se servir de la manne d'aujourd'hui.
Tunapaswa tu tutumie mane ambayo ilianguka leo,
Et la manne d'aujourd'hui, c'est la révélation des sept sceaux.
Na mane ya leo ni ufunuo wa mihuri saba
qui est le plat complet, la nourriture spirituelle au temps convenable.
ambao ni chakula wa kiroho kwa muda unaofaa.
Amen. La manne d'hier est contaminée.
Mane ya jana tayari imeathirika.
J'entends déjà dire,
Nilisikia watu wakizungumza,
il y a 40 ans, j'ai fait telle chose.
ina miaka 40 nilifanya mambo ya hivi.
Moi, j'ai prié.
Mimi nilikuwa nikiomba
Les miracles s'opéraient.
na miujiza ilikuwa ikitendeka.
C'est vrai.
Ni mzuri.
Mais qu'en est-il d'aujourd'hui?
Leo sasa
Qu'en est-il de l'église qui doit être un feu?
kuhusu kanisa ambayo itaonesha moto.
Moto. Nous parlons beaucoup d'hier.
Tunazungumuza sana jana,
Nous parlons de ce qui s'est passé.
tunazungumuza kwa yale yalishapita,
Nous nous réjouissons de ce qui s'était passé dans les âges des églises.
tunajifurahisha na vile vilipita kwenye makanisa.
Mais qu'en est-il d'aujourd'hui?
Leo sasa
Qu'en est-il de vous tant qu'individu aujourd'hui?
nini inafanyika sasa leo kama vile binadamu wewe,
Parce que ce que vous avez reçu hier
sababu vile ulipokea jana
ne servira pas aujourd'hui.
havitasaidia leo.
Il y a le message d'aujourd'hui.
Kuna ujumbe wa leo.
Le message de Luther était bon, mais c'est déjà passé.
Amen.
Ujumbe wa Lut ilikuwa mzuri lakini ilishapita.
Le message de Jean-Baptiste était bon, mais c'est déjà passé.
Ujumbe wa Yohana Mbatizaji ilikuwa mzuri lakini ilishapita.
Le message de Wesley était bon, mais c'est déjà passé.
Ujumbe wa Wesley ilikuwa mzuri lakini ilishapita.
Le message de Pentecôtiste était bon, mais c'est déjà passé.
Ujumbe wa Mapentekoste ilikuwa mzuri ilishapita.
Nous ne sommes pas dans ces âges-là.
Hatuko kwenye mawakati,
Nous sommes dans un autre âge, l'âge de l'ouverture des sceaux.
tuko kwenye ingine nyakati, wakati wa ufunuo wa mihuri,
Et le sceau, c'est l'épouse.
na mihuri ni bibi harusi,
Car l'épouse, c'est bien elle la parole.
sababu bibi harusi ndiyo neno.
Nous sommes dans l'âge de l'ouverture de la parole.
Tuko kwenye wakati ya kufunuliwa kwa neno.
Nous sommes dans l'ouverture de se connaître qui nous sommes.
Tuko kwa wakati ya kujijua wewe ni nani,
Puisque le tailleur
sababu huyu fundi
a déjà coupé le patron.
ashakata jora
Et il a déjà rassemblé le vêtement à la modèle
na ashaunganisha nguo kwa
d'aujourd'hui.
designer ya kileo.
Nous n'allons pas se servir des habits d'hier.
Hatutavaa nguo za zilizopendwa,
On se serve des habits à la mode.
tunavaa nguo ambayo iko kumuda,
Mais les habits spirituels à la mode,
na nguo za kimuda za kiroho
c'est les habits parlés par les sceaux.
ni hizi nguo zinazungumziwa kupitia mihuri.
Quand on vous prêche quelque chose en dehors des sceaux,
Wakati wanakuhubiria kinyume ya hii mihuri, ni hii mane ya jana,
c'est la manne d'hier. C'est la manne empoisonnée.
ni mane iliyoathirika,
Ça ne peut pas vous servir aujourd'hui. Le baptême au nom de Jésus ne peut pas vous servir aujourd'hui.
haitakusaidia leo. Kubatizwa kwa jina la Yesu haitakusaidia leo.
La Sainte Cène aujourd'hui ne peut pas vous servir.
Eti meza takatifu haitakusaidia tena leo.
Oh, la divinité de Jésus ne peut jamais vous servir aujourd'hui.
Eti uungu wa Mungu hauwezi tena kukusaidia leo.
C'est votre divinité qui est aujourd'hui.
Hii uungu wako sasa wewe, sababu wewe mwenyewe kama vile vijana na binti wa Mungu uko
Puisque vous-même, comme fille et fils de Dieu, vous êtes Dieu dans la plénitude.
Amen.
Mungu katika ukamilifu, hapana mwili, ila wewe
Pas le corps, mais vous qui étiez là-bas dès avant la fondation du monde.
ambao ulikuwa pale kabla misingi ya ulimwengu.
Dans la prédication intitulée Les événements modernes,
Katika mahubiri eti mambo ya leo
il y a les événements même modernes.
kuko matukio, lakini matukio ya kisasa,
Les événements modernes.
matukio ya leo ya kisasa.
Et ces événements-là,
Na haya matukio
ils sont rendus clairs
eti yameonyeshwa wazi
par la prophétie.
kupitia unabii,
Paragraphe 56.
kupitia kipengele cha 56.
Frère Branham dit,
Ndugu Branham anaongea hivi.
on ne doit pas toujours se servir de ce qui est déjà passé. Vous voyez, un homme peut dire
Mnaona mtu fulani anaweza akazungumza hivi, anaweza sema kile atakacho.
n'importe quoi, mais à moins que Dieu l'interprète.
Afadhali Mungu atafsiri,
Car Dieu est le propre interprète de sa parole.
sababu Mungu pekee ndiye anayetafsiri neno lake.
Nous, nous croyons ce que Dieu est en train de faire aujourd'hui.
Sisi tunaamini kile ambacho Mungu yuko nasema leo.
Ce que Dieu a fait hier,
Kile ambacho Mungu alifanya jana ni mzuri, ila ni vya jana.
c'est bon, mais c'est d'hier. C'est aujourd'hui qui nous concerne.
Leo sasa ndio inatujali sisi,
Puisque nous sommes aujourd'hui.
sababu tuko leo, hatuko jana.
Frère Branham dit,
Ndugu Branham anasema, mnaona
vous voyez, nous avons notre propre interprétation.
sisi tuna yale utafsiri wetu wa kipekee,
Mais c'est Dieu qui détient la véritable interprétation de sa parole.
ila Mungu ndiye anayekuwa na utafsiri wa neno lake wa kweli.
Wa kweli. Nous disons, ça veut dire ceci.
Tunasema eti inamaanisha hivi,
Ça veut dire cela.
inamaanisha vile.
Vous voyez, ça c'est nous.
Unaona, hiyo ni sisi.
Nous ne vivons pas dans l'âge d'hier.
Hatuishi kwenye kizazi cha jana,
Nous ne vivons pas dans l'âge pentecôtiste.
hatuishi kwenye kizazi cha Pentecost.
Nous, nous vivons dans un autre âge. Vous voyez?
Sisi tunaishi kwenye kingine kizazi.
Pas l'âge méthodiste,
Unaona, hapana kizazi cha Kimethodisti, cha Kiwesley, cha Kipentecost.
wesleyen, pentecôtiste. Nous vivons dans l'âge de l'épouse
Tunaishi kwenye kizazi cha bibi harusi
où l'église est appelée
ambapo kanisa imeitwa
et elle est sortie
na ilitoka
et se réunissent
na ikajiunga
pour l'enlèvement.
ili unyakuo, kwa ajili ya unyakuo.
Kwa ajili ya unyakuo. Voilà dans l'âge à laquelle nous vivons maintenant.
Hiyo ndiyo kizazi tunayoishi leo.
Frère Branham continue. Franchement,
Kwa kweli
je crois que c'est l'exacte vérité.
ni kweli tena kamilifu.
Frère Branham dit, je crois ça.
Ninaamini hiyo. Ndugu Branham anasema ninaamini hiyo.
Les âges passés
Eti ni nyakati zilizopita ilikuwa nzuri,
étaient bons. Mais ça ne sert pas aujourd'hui.
ila haisaidii leo.
La sanctification est très bonne.
Eti utakaso ni mzuri.
Vous entrez là-bas, sanctifiez-vous. Vous vous sanctifiez pour aller où?
Eti unaingia pale eti jitakase, jitakase, unajitakasa ili uende wapi?
Pour devenir qui?
Ili uwe nani?
La sanctification dans la chair ici.
Ili utakaso wa mwili.
Usiibe, usizini, usifanye hivi, usifanye hivi. Tout ça.
Ne volez pas, ne tuez pas, ne faites pas ceci ni cela.
Ile ilikuwa mzuri kwa wakati ya Musa.
C'était bon à l'époque de Moïse.
Hivi vitu sasa vitu viko hata leta epeke iko naambia watu msiibe.
Même l'État dit, ne volez pas, oui.
Na anatia ma prison pale. Anatia ma prison pale.
Et il met des prisons là-bas.
Anafanya anaambia watu non, non, il ne faut pas commettre l'adultère.
Msifanye uasherati.
Si tu prends la femme d'autrui, tu seras emprisonné.
Kama unakamata bibi wa mtu utakuwa utafungwa.
Alors, est-ce que c'est ça la parole?
Eske hiyo ni neno?
Maintenant, les prédicateurs ont pris la place du gouvernement.
Sasa wao wahubiri wanakamata nafasi ya
Tous les jours, ils viennent avec les messages du temps passé
kila siku wanakuja na sheria na ujumbe iliyopita
qui ne servent rien aujourd'hui.
ambayo haisaidii leo,
Puisqu'ils ne sont pas dans cet âge-là de la sanctification.
sababu hatuko tena kwenye ile wakati ya utakaso.
Nous ne sommes même pas dans l'âge des dons du Saint-Esprit.
Hatuko tena kwenye wakati ya zawadi ya Roho Mtakatifu.
Mazawadi, za Roho Mtakatifu. Le parler à langue, c'est bon.
Eti kuongea kwa lugha ni mzuri.
Frère Branham dit, vous dites, oh, j'ai le Saint-Esprit.
Eti mnasema oh, tuko na Roho Mtakatifu, ni vizuri.
C'est bon. Mais tout cela, ce n'est pas la chose.
Na ile yote haviko vya maana.
La chose, c'est votre âme.
Cha maana ni nafsi yako.
112, les choses qui doivent arriver.
Vitu ambavyo vitakavyotokea.
112.
112.
Votre âme, La vraie vous.
Nafsi yako. Weye we peke wewe wa ukweli.
Frère Branham dit, vous dites, j'ai le baptême du Saint-Esprit.
Unasema nina ubatizo wa Roho Mtakatifu.
J'ai déjà eu le Saint-Esprit.
Nilishapata Roho Mtakatifu.
Et vous demandez aux gens, combien ont déjà eu le Saint-Esprit ici?
Na unauliza watu wangapi washapata Roho Mtakatifu hapa?
Frère Branham me dit, si vous n'avez pas le Saint-Esprit, vous ne pouvez pas aller dans l'enlèvement.
Ndugu Branham anasema kama hauna Roho Mtakatifu hautaingia kwenye unyakuo.
Pourquoi il faut cela?
Sababu kwa nini wanafanya hivyo?
Puisque c'est de l'histoire.
Sababu ni historia.
Ils sont en train de pousser les gens, chercher, chercher, puisque c'est de l'histoire.
Wanasukuma watu tafuteni, tafuteni, sababu ni historia.
Ça ne peut rien servir.
Haiwezi kasaidia.
Puisque le troisième exode,
Sababu kutoka kwa tatu
ça commence d'abord du baptême du Saint-Esprit.
inaanzia kwanza katika ubatizo wa Roho Mtakatifu.
C'est là où la marche commence.
Ni hapo ndiyo safari inaanza.
Et c'est là où nous sommes.
Na ni hapo tu.
Et ça vous amène dans le pays éternel.
Na inakupeleka katika nchi ya umilele.
Maintenant, Frère Branham dit, vous dites, j'ai le baptême du Saint-Esprit.
Sasa Ndugu Branham anasema mnasema eti niko na ubatizo wa Roho Mtakatifu.
Ça n'a rien à voir avec la chose.
Hiyo haina hata maana.
Donc, les prédicateurs sont en train d'embrouiller les gens,
Watu wahubiri wako wanachanganya watu
en train de leur donc forcer de chercher la chose qui n'a rien à voir avec la chose.
ili wakaze watu watafute kitu ambacho hakina cha maana.
Frère, sœur, si tu n'as pas encore reçu le baptême du Saint-Esprit, allez chercher.
Ndugu, kama hujapata Roho Mtakatifu uende utafute. Wapi sasa?
Faites le tout possible d'aller chercher.
Fanya nguvu yote ndio itafuta. Wapi sasa?
Vous voyez? Priez beaucoup pour recevoir le baptême du Saint-Esprit.
Omba sana ili upate ubatizo wa Roho Mtakatifu.
Moi, je l'ai déjà eu.
Mimi nishaipata.
C'est bon.
Ni mzuri.
Ça sonne bien à l'oreille.
Inaingia vizuri kwenye masikio.
Frère Branham me dit, votre baptême là du Saint-Esprit
Ndugu Branham anasema hiyo kubatizwa kwako kwa Roho Mtakatifu
n'a rien à faire avec la chose.
Haina maana.
C'est quoi le baptême du Saint-Esprit?
Ni nini ubatizo wa Roho Mtakatifu?
C'est seulement un don temporaire pour vous.
Eti ni zawadi tu ya muda kwako.
Ni zawadi tu ya muda kwako, haina chochote kile na umilele, haina.
Ça n'a rien à voir avec les
Puisque kabla ile maneno ya ubatizo wa Roho Mtakatifu ya kuyaka, wewe ulikuwa mumilele.
Tu étais là dans l'éternité.
Dans l'éternité, avant même qu'on ait trouvé le Saint-Esprit.
Merci.
Maintenant, c'est pourquoi nous progressons, puisque l'éternité, c'est une progression.
Ndio maana tunaendelea sababu umilele hauna mwisho.
Frère Branham continue, il dit, quel est maintenant le véritable don?
Ni nini sasa zawadi iliyo kamilifu ya kweli?
Zawadi ya kweli. Si le don, le baptême du Saint-Esprit, c'est un don temporaire.
Kama zawadi ya ubatizo wa Roho Mtakatifu ni zawadi ambayo ni ya muda.
Ubatizo ni ya muda. Maintenant, Frère Branham, vous nous dites que le baptême du Saint-Esprit,
Sasa Ndugu Branham, unatuambia kwamba ubatizo wa Roho Mtakatifu ni zawadi lakini ya muda.
c'est un don, mais temporaire. Maintenant, le véritable don, c'est quoi?
Sasa ubatizo wa kweli ni nini?
Frère Branham répond.
Ndugu Branham anajibu
Au paragraphe 112,
ku kipengele cha 112
dans l'enseignement intitulé Les choses qui sont à venir.
katika mafundisho ambayo ni yanaitwa mambo yatakayotokea.
Puisque nous sommes dans le mystère du patron.
Sababu tuko kwenye siri ya jora.
Mainitile yote ni kutupa mbali bule mabaki matisi bule mabatizo ya Roho Mtakatifu, ubatizo mjina la Yesu Kristo, mameza ya Bwana.
Amen.
Oh, batu bana siku ya bonne année tulipita jana, batu yote baamini ya ujumbe banasumbuka usiku anaende omba juu mwaka ikwe mwaka ndatembea na Bwana maima siku tunatembea na shetani. Sasa unapenda mwaka ndio waze na Bwana. Tout ça c'est embrouiller seulement les gens.
Hivi vyote ni kusumbua watu tu.
Ça n'a rien à voir.
Havina hata maana.
Puisque Vous, le véritable vous, la fille, le fils de Dieu, a existé avant le temps.
Sababu mtoto wa Mungu na binti wa Mungu wao walikuwa kabla misingi ya ulimwengu haijakuwa.
Le temps n'y était pas.
Muda ilikuwa haijakuwa,
Et vous n'avez jamais quitté votre position.
na hujawahi kutoka kwenye hiyo nafasi yako.
Vous êtes toujours dans l'éternité.
Wewe uko tu kwenye umilele,
Encore une éternité réelle.
tena kwenye umilele mkamilifu,
Une éternité véritable
ile umilele ya ukweli
et authentique.
na ya asili.
Frère Branham dit-nous maintenant, le baptême du Saint-Esprit, c'est un don temporaire. Maintenant, le véritable don, c'est quoi?
Sasa kamilifu ni nini?
Le véritable don,
Ni uwe zawadi kamilifu
Zawadi, c'est votre âme.
ni nafsi yako.
Amena.
Amen.
Amen.
Là au fond,
Humo kwenye vilindi, unaona
vous voyez, cette âme qui est née de Dieu.
huko kwenye vilindi nafsi ambayo iliyozaliwa na Mungu.
Nous avons vu comment nous naissons. Nous naissons par la véritable parole.
Tuliona kwamba tunazaliwa kupitia neno,
La véritable parole
neno la kweli
qui est la révélation des sceaux.
ambayo ni ufunuo wa mihuri.
Amen.
Pour les éternels, rien à voir avec les choses littérales. Vitu ya kawaida, bibi harusi hana navyo kazi.
Amen. Kupitia tu vitu vya kawaida vya kuongea tu, Mungu haana navyo maana.
Votre âme qui est née de Dieu,
Nafsi yako iliyozaliwa na Mungu,
l'âme là qui contrôle tout par la parole de Dieu,
hiyo nafsi ambayo inaongoza kila kitu kupitia neno la Mungu
neno la Mungu, et par la volonté de Dieu.
na kupitia mapenzi ya Mungu.
Vous voyez, là vous grandissez, vous voyez,
Unaona hapo unakomaa, unaona
vous êtes une fille et fils de Dieu.
uko mtoto binti na wa kiume wa Mungu, uko mtoto wa Mungu,
Vous êtes un enfant de Dieu. Et ces choses, alors que vous vous développez,
na kupitia hayo Mungu anakupanua.
voyez,
Unaona?
hii mafundisho ni sizo enye tayari Mungu iko natumikisha, Mungu neno, Mungu ufunuo, kukata bule mainitile bote, anakukata mu modèle ya mihuri saba leo.
Amen.
Njo modèle nyeko alaini kwa Mungu. Oh, nitaenda maombi nitafute Roho Mtakatifu, ni mzuri. Utampata, lakini utapata roho ya shetani. Utatoka kule unafikiria unapata roho ya Mungu, kumbe unapata miemuko na utakia jikuta uko na chuki, uko na maasira, uko na matabia moya ya hatari na roho yako Mtakatifu ule.
Amen.
Amen.
Sasa ujiulize, Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu apeleke mtu kwa chuki. Hakuna mwanadini wowote mtu wa makanisa kanisa mwenye anakosa chuki, hakuna.
Ndiyo.
Batu yote bale bebiko batu ya makanisa, ba religieux, batu ya madini. Silaha yabo kubwa enye inaonekana mwabo ni silaha ilionekanaka kwa Kaini.
Amen, amen.
Kaini jutu Abeli alipata kibali mbele za Mungu, ile tu ikamfanya Kaini akachukia. Alichukia Kaini Abeli juu nini? Juu ya ufunuo only. Na leo mtu anapata ufunuo bibi tu ile tunasema hapa. Aba watu wote wanasumbuaka watu, mwende natafuta Roho Mtakatifu, mufunge, mwende mfanye hivi, mutubu. Abajuake kama siri ile makutubu yote yanatembea mumwili tu. Ni akili ya mtu ndio anasema nilitukana, nilitamani, nilifanya hivi. Unaenda na vitubu kesho tena unabirarudia. Mwalimu ili utakosa kutamani, utaoa je, utaolewa je na utamani?
Biko nguvu.
Utajenga nyumba je na uyatamani nyumba mzuri?
Amen.
Utavala mzuri je na uyatamani?
Hapa
Utakula mzuri je na uyatamani? Hii macho tuliipewa juu ya kuona vizuri na tubitumie. Me kuna njia sahihi ya kufikia kila kitu.
ya kuvitumia.
Usiibe, usifanye, unatumika juu na uliona tisia mzuri, pantalon mzuri, unaivala.
Ndio.
Sasa aba ba denominationnel ba religieux banambrie tena banajifanya bakiroho wakati ni bakimwili, uzao wa Kaini.
Sana.
Habana ufunuo. Banaingia mule tu utakaso, bakihubiri utakaso baki mwili. Acha hivi kila siku kila siku. Acha hivi, acha hivi, acha.
Na vitokaki.
Bitatoka vitenda. Sababu njoo mwili ile.
Ndio.
Matunda ya mwili ndio haya.
Njoo haya.
Bwizi, busharati, bongo, buko hata ukose kamoya, mkambi ngunda mingi.
Bwizi, tamani, ndio. Mingi sana.
Ni vitu vya biko njoo mwili ile, mwili njoo hivyo vitu. Alors, kwa bibi harusi vitu ya kimwili kimwili, Sababu hii mwili haiko bibi harusi. Mwili ndio anatembeza gari, mwili ndio anatafuta nyumba mzuri, mwili ndio anatafuta masomo, mwili ndio anatafuta kila kitu. Sasa bibi harusi usimuletee vile. Mwili ndio anataka madolari, mwili inapenda ende Bulaya, inapenda ishi muvile, inapenda ishi pesa mzuri, ikule mzuri, ikale mkanyumba kekiko kameme na air condition ya mzuri. Mwili inatamani vya bien. Na kama uko nako unavala tu, kama uko nako unakula tu, hakuna problem. Me usilete bila sema ndio vitu ya Mungu.
Hapana.
Hakuna vitu ya Mungu pale. Hakuna vya kwenda kulombaka makanisa maveye de prière, mnekala mna sema Mungu nibariki, unipe akili kwa masomo, unipe uko dofo utabakia dofo tu.
Dofo.
Hakuna Mungu matakuya ageuze mwenye apate masomo aanze pata, omo uende kwa mafumo.
Wakupatie
Na kama unakuwa na akili tu, hakuna maombi tasema ile akili itoke, hakuna.
kweli.
Sasa bahubiri baisha mbrie. Sababu ya nini? Ni uzao wa Kaini, balikatala neno, balikatala ufunuo. Tuko nahubiri juu ya siri ya Jora, le mystère du patron. Dieu la parole aujourd'hui, Dieu le sceau aujourd'hui, l'épouse le sceau, ndio patron enyeko kutope. Mtu wote manapenda akwe kutope leo mu monde ya croyance ya parole, anapasha kuamini ufunuo wa mihuri saba. Ndio neno ya leo, ndio neno enye iko leo. Kwa siku ya leo, bon appétit kwenu na shalom.
Shalom.